Ikiwa ndo siku hii ya 11 mwezi ni wa 10 mwaka 2019, na kusabahi nikaribisha hapa kwenye West TV Staftahi. Kama kawaida tunavyofanya kila siku ya Ijumaa, tunafanya maswala burudani na sanaa kama ilivyo pale hewani. Umepata vitu kali, mix kali kali sana, moto zimeweza kubalika hapa kwenye West TV Staftahi. Tunakuletea wasanii na pia tunaangazia maswala ya sanaa hapa kwenye maswala ya burudani na sanaa kwenye West TV Staftahi. Mimi ni Eric Lumbasi, kwenye upande wa pili niko na Hiran Mgaisi kuhakikisha shughuli ziko sawa tu. Na leo kama umecheki maswala tofauti sana, nimeweza kumleta DJ hapa. Ni DJ wa kwetu lakini umekuwa mkiweza kufuatilia tu kwa karibu kazi zake kwenye Covenant, na pia maswala mengine pale, lakini leo mtapata tena fursa ya kuweza kufahamu mengi tu kuhusiana naye. Akwenda kwa jina DJ Viano Dopest. Vitu kali sana zinashuka hapa, lakini anasema strictly gospel. Anacheza mziki wa kumtukuza Mungu. Atatuambia safari iliweza kuanzia wapi, ili tuweze kufahamu mengi tu kuhusiana na masala anayoweza kujihusisha nayo, masala ya kuweza kufanya mix ya ngoma hizo za kumsifu Mwenyezi Mungu. Shukran sana mtazamaji, siku zote kuzidi kutufuatilia kwa karibu kwenye Twitter ni @STV_Kenya, @Eric Lumbasi tu kwenye Facebook ni West TV. Nambari ya SMS ni 21905. Ukiwa na fursa pia unaweza tuma tu request yako hapo, strictly gospel atakuwa akiweza kukuchezea. Kituma hizo zingine labda utangoja baadaye ili uweze kuchezewa chezewa. Karibu sana, tuwe pamoja hadi tamati, tukiweza kwanza tu hapa shughuli moja kwa moja. @DJ Viano, vipi mzee?
Niko freshi, niko salama sana.
Uko salama?
Labda wewe.
Mi salama bana. Nakuona leo umegonga mlango wa burudani na sanaa.
Manze, ilibidi ni come through. Yeah, at least ku make people the pace ikuwe poa.
Yeah.
Yeah.
Na wengi sana unajua wamekuwa wanaulizia huyu DJ Viano, DJ Viano, wanacheki mix tu, wanacheki Covenant, wanacheki show yako ya Sunday.
Mi ndio huyu basi. Mi ndio huyu basi, nime come through. Yeah. Nime come through.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Santa.
Tukiweza kwanza tu moja kwa moja kufahamu DJ Viano. DJ Viano ni nani? Hizi mix kali sana. Watu wanasema ni international mixes. Labda hii safari ilianzia wapi bana?
Okay, DJ Viano is a gospel DJ.
Yeah.
Anything yenye ukitaja DJ Viano huwezi sahau gospel. Yeah, DJ Viano nilianza kitambo, nilianza the way back in high school.
Yeah.
Nikicheza, I was a secular DJ.
Aha.
I was a secular DJ by the way, but kuna incident ili happen in life wakati I lost my father.
Yes.
And then ikakuwa ni aje, I need to get another father, of which ni God. So hapo nikapata kusevika, nikapata kujiguide into salvation. And hapo ndo nilikuwa napenda music.
Yeah.
So nikauliza God nitafanya nini na hii music. So ikabidi ni aje, lazima nikuwe DJ nicheze gospel.
Yeah. So ilikuwa personal decision, si hakuna mtu alikuinfluence ama pastor alikupreachia ndio ukasevika.
Ilikuwa pastor, hakuna msee, because Eric una get, kuna some point kwa life unafika, you need to make a decision personal, unajua, because imagine the situation enye una lost buda yako na unajua kuna time unamhitaji in life, unajua akuguide kama boy, unaona.
Yes. Yeah. Yes.
So the only option ilikuwa hapa hivi, ilikuwa God, unajua, because for me nilikuwa nikipray sana, nikiambia God ni aje, mimi sitaki hii story za nasikia wasee wana hustle nini na nini, mimi sitaki hizo story. Na unajua maybe ukitoka maybe fourth, ukimaliza shule after form 4, unatoka kwa a season ilikuwa programmed.
Yes.
Unajua ukiamka asubuhi unaenda uji, ukiamka kuna daro, kuna maths, kuna nini, day ina flow, hata day itaisha bila wewe kujua.
Yeah. Yeah.
So ukimaliza hapa hivi uko like I'm going outside, mimi mwenyewe niende nikue program of my life. So hapo ndo niliambia God ni aje, I need to get you, unifundishe the steps.
So why ukaamua ni kukuwa DJ na si anything else? Unajua unaweza kuwa mwimbaji, unajua ni vijana wengi sana, unaweza kuwa dancer, unaweza kuwa nini. Mbona tu DJ?
I was doing DJ back.
Yes.
Yeah, so sikutaka the career yenye nilikuwa nimeanzisha ikufe hivyo.
Yeah.
And this is the only thing yenye mimi naweza fanya na ni feel niko poa the end of the day.
So ni passion iko.
Yeah, it's the only thing yenye hata ukiniacha hapo hivi naweza DJ mpaka jioni na feel niko poa.
Yeah.
Na ni gospel throughout.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Aha. Asante. So ukaanza ukaingia DJ. So ikakuwaje pale kujifunza funza hivi ama ilikuwa ni personal mwenyewe tu?
Okay, nasema okay, the name Viano is a student of life, unaget. So after nimemaliza high school, then this is the point, nilikuwa nimeuliza God nataka nikue DJ. And then nikajiuliza, hii DJ ndakuwa nacheza wapi? Because back nilikuwa na mabeste, nilikuwa na kina nani.
Yes.
Na unajua shule mkikuwa pamoja, kuna wale wanatoka Nairobi, kuna wale wanatoka Nakuru. So mkifunga shule unabaki alone.
Jua ulikuwa unatoka.
Hakuna mbogi yenye ni rada yako, una get.
Yes.
So unabaki alone. So nikauliza God, I remember this day. Nilikuwa futa, nilikuwa nacheza futa by the way.
Namba ngapi?
Nilikuwa nacheza 6.
Ama goalkeeper.
Hakuna goalkeeper. Manze height yangu haiwezi niruhusu goal. So nikauliza God yenyewe, mimi nataka kuserve na nataka nifikie watu wengi, unajua.
Yes.
So the only nikaenda prayer. That time nikikuwa kwa hiyo pitch nawaza system ya futa itanifikisha wapi, unaona? Nikapiga hesabu zangu nikaona yenyewe hakuna place naishia, but I have this passion yenye iko hapa inaweza nifikisha mahali. Nikakutana na my mom, nikamwambia, nika just walk in a room, nikamwambia my mom alikuwa amenitembelea that day ni chuo.
Yes.
Nikamwambia I feel like I want to do DJ. Unaona, I want to do DJing and what I know that time tulikuwa tunatumia Virtual DJ 7. Yeah, tulikuwa maboy karibu kadhaa hivi, nilikuwa natumia Virtual DJ 7. So nilikuwa mbaya Virtual DJ 7. Nilikuwa mbaya. So unajiamini, unajua.
Yeah.
So kufika hapo hivyo nikamwambia my mom I need to do DJ and nataka nifanye Christian, nataka nifanye gospel DJ.
Yes.
Sitaki juu unajua that time ukisema DJ paro wako kuamini because hapa kuna alcohol, kuna ladies, kuna nini, unajua. So nikamwambia I strictly want to be a gospel DJ. I need to serve God. Then akaniuliza, Viano, uko tu serious? Wewe ume make name in football? Me I thought unaenda.
Oh, ulikuwa school team? Eh?
Yeah, ilikuwa kapi by the way. Ume make name unaishia.
Eh?
I thought unaenda kucheza, unaweza kucheza futa.
That way. Yes.
But hii sijai kuona ukicheza DJ na whatever na nini. So nikamwambia I need to do this. But na kuna niko na feeling nikimaliza my high school I need to be at least that time between ilikuwa November. Tulikuwa namaliza paper November until una wait until September ndo results zikitoka ndo ufanye hizo process za kwenda kole ama uni.
Yeah, kutoka. Yes.
So hiyo time ilikuwa inani stress sana because sikuwa nataka nikae idle. Nikasema nataka I want to DJ gospel. Na kuna one of the radio station mazee nimesikiza yani, I really love their nini, their program nini na nini.
Yes.
Enda uniombe chance. My mom, I thank God because my mom anani believe each and every. Ame ndo support yangu wa kwanza.
Yes, kabisa.
Akaenda akaniulizia place, nikasema wow. Hiyo ni faith in work.
Aha.
Unapata. So kufika pale akarudi akaniambia ni aje ukimaliza chuo you are like you need to go awase ubonge na awase. Trust me. Nilimalizanga tu paper nikifika hiyo place. Kuingia kwa hii institution nikapata na msee buda. Nilikaa December peke yake home. January mimi nilikuwa na report. January nilikuwa na report.
So walikuamini aje? Bila nini?
Okay, nilikuwa na some of the mixes.
Yes.
Nilikuwa some of the mixes. So nilipatiana the mixes, hata sikuwa kaita go through. Unaona? Kuna ile faith as in, okay, this the ini work ya God. Siwezi sema ni mimi mwenyewe, ni bidii yangu ama nini. Because nilitangulisha kwa prayer kwanza, God I need ABCD. I prayed kuhusiana naye something yenye nilikuwa nataka. So nikapatiana the mixes hapo na pale.
Yes.
Then the only thing waliniambia ni aje, January nafaa report. Mwanzo nilitoka hapo nimebambika by the way. So ku report January wakanipea show ya 4 hours. Do you know what? Uni msema uko kazi, kuna ile bado uko kwa baby steps. Uko kwa baby steps hapo hivyo. So wakanakupatia show ya 4 hours. The only flash uko nayo ni 20 songs za gospel. Mwanzo yani niliona tu ni devil yani, Chance imetokea.
Ukarudia ngoma sasa ama ikakuaje ba?
Mwanzo hata sijui show nilicheza aje. But the only thing nakumbuka is a flash of 20 songs sampled as in ziko poa.
Yeah.
Hapo ndo nilisema wenyewe I need to work hard. Na I remember my name, nilijipatia my name, nikasema ni aje, I'm a student of life.
I need to learn from other people. Sikuwa nataka mistake because my nikiwa young nimepitia a lot. Back in Raimo, not only Seko. Raimo pia nilikuwa napitia a lot.
Yes.
So sikuwa nataka repetition of the same situation. Una get? So nikaingia pale hivyo, nikapatana na wakanipea chance, wakanipatia 4 hours. Maze, the next first show ilikuwa challenge. The next show, maze, God alicome through. Na hapo ndo nikabaki hapo.
Yes.
Yeah.
Asante DJ Viano kwenye mix. Mtazamaji kando unajiunga nasi, tunamfahamu zaidi DJ Viano ambaye anapiga shughuli zake hapo moja mbili, DJ mkali sana. So kuna difference kati ya audio na video. So we sijui ni gani unapiga sana na challenge inakujaje? Najua hiyo transformation kidogo inakuwa ni challenge.
Okay. The video, you need to be okay, a DJ lazima akuwe producer. Una get? As in, to be a good DJ, maybe for TV, all only DJ, the only set of DJ, lazima ukuwe producer, because usipotel this song, hii track haijamastiwa poa. Manze, then hapo utakuwa unafanya the right thing, because lazima u understand the master, then as in lazima ukuwe producer for you to make it to be a good DJ, to know a good sound.
Yes.
How will you tell this song ni hit? Yeah.
So ni nini unaangazia? Si message haswa. Ni beat ya song vile imekuja.
No, not the beat.
Yes.
Not the beat, the message of the song, vile wamecompose hiyo song na everything, and then the video part of it. Kuna wase wengi wananiuliza, "Viano, kwani huwezi cheza song yangu?"
Yeah.
Unaona? Wewe umeimba gospel. Then for example umeimba gospel, maybe unataka hii song icheze kwa wedding. And then the video shoot umefanyia setup ya tuseme ya msitu. Bro, I make. Hata mimi mwenye ndakuwa nacheza hii set hapa hivi, msee atakuuliza ni aje, kwani umecheza hiyo song?
Yes.
Umelipwa? Yeah.
So kuna challenge sana mkipatana na wasanii na zile ngoma wanawaletea.
Yeah. Okay, wale wasanii nimework nao na tumepatana kubonga one on one, they know me.
Yes.
Una get? Because niliingia Western, nilipata call ya kuingia Western, sikujua mtu hata mmoja. I only know my mentor mwenye alikuwa anatoka Western. Sikujua msee hata mmoja. So nilikuwa nauliza God, unanileta hii land, mimi sijui msee hata mmoja. Ili happen kama the story of Moses. Una get?
Yeah.
Sijui msee hata mmoja. So I had to go hard to build my brand hapo hivyo. I'm a gospel DJ the end of the day. I need to kushika wasee mkono. Unapata? So my show nilikuja ki Western in one of the TV station hapa na pale. So nika learn vitu kadhaa, then people was my first show ya Western, wase walicheki hivi, then wakaona yenyewe, this is something good. Naweza kuwa part of it. Mi ni artist, nimetoa ngoma, I need to find you jamaa. So hivyo ndo nilipatana na so many artists wakicome through. Na hakuna artist mwenye amekam kwangu nikamwambia ni aje, hii video yako iko down, wewe ishia. Video yako iko down, we can talk.
Yes.
Tuone vile tunaweza improve the content. Yeah, ndamwambia siwezi cheza hii ngoma, but you can redo.
So DJ Viano, haijakuwa hard kwako kuweza kumaintain kukuwa tu gospel DJ? Najua inafika pahali yani inakuwa noma sana kuweza kumaintain gospel, labda temptations kibao nini, unaona labda kadoka ingii inakuwa ni shida, unakuwa tempted kuvuka boda. Kwako imekuwaje?
Okay, the thing is, this is a calling. By the end of the everything is a calling.
Yes.
Ikuwe do, isikuwe do, I'll still serve God because my DNA first. Niliambia God nataka kuserve. Unaona? And I'll work with anyone. Any artist. So long as una believe kwa God, una believe vitu zinaweza work out. Because I've gone, nimepitia a lot.
Yes.
Imagine kukam place yenye hujui msee hata mmoja. Na vitu zime work out. We penye uko pale home, vitu zinaweza work out. So long as you believe. Na ukianza kitu usianze juu DJ Viano, DJ Viano anafanya.
Yes.
Have a good reason kwa nini unafanya hii kitu. Yeah.
Na umekuwa discouraged? Watu wamekwambia hautafika far, sijui nini.
By the way, manze, kwanza nilipata by the way.
Oh.
That thing ilipata after nimekuwa na my show, and then a TV show, and then nilitaka radio show.
Yeah.
Hey, manze, nilikutana wase, msee akaniambia ni aje, unless ukamu DJ both secular and gospel, manze utamake.
Yes.
Sikumwambia kitu, nilimwambia ni aje bro. Sawa, asanti, acha God atakam through. Ka God alinipatia this gift ya ku DJ gospel.
Most definitely kuna future na kuna place God hawezi kuprepare for nothing.
Mm. Mm.
Acha nikwambie tu ukweli.
Yes.
Haizi chukua time yake hii all these years kukuprepare wewe Rico na ajui place anataka kukupeleka.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Asante. Tukiangazia sasa maswala ya mziki tu, wanamziki hawa wanapiga ngoma za gospel. Tumeweza kuona ikiweza kuwa transformed kutoka kitambo hadi sahii, na hizi ni ngoma ambazo wewe mwenyewe pia umeweza kuzicheza kwa sana, ngoma za wale wasanii wa kitambo na wale wa sahii. Unaona kidogo mdundo ni tofauti. Ukiweza kuangazia tena video zinakuwa ni different sana. Wewe kwako unacheza tu zote ama pia unaangazia msanii venye ameweza kuunda video yake, labda kama kuna wale wanenguaji kidogo?
Okay, that's unajua tuna go back to kwa gospel, as in you are a gospel artist, you need to kufanya job yako.
Yeah.
Okay, kuna hii aspect ya art imeingilia sana hii story, unajua.
Yeah.
And then the end of everything, okay, art iko, art hakuna, lazima tuchukue art, tuchukue everything to make sure that ina serve God according to the rules za Biblia.
Mm.
Una get?
Mm-hmm.
Kuna ngoma mtu akizima audio atelio ngoma inasema nini, unapata?
Mm.
But kuna msee mahali ngoma ni gospel, lakini msee watu wenye wameingia kwa hizo video, the dances, the everything, unapata yenyewe boss, hata kama hii ni gospel itakuwa aje?
Yes.
Okay, dancer si wabaya kukua kwa video, but kuna some of the moves, yeah, hazifai kuwa kwa video.
Mm. Mm.
Yeah.
So
Ukilinganisha the secular part of it and the gospel part of it, kuna some of the moves ziko the other industry.
mm. Mm.
Kuna some of the move ziko in this industry.
Yes.
Yeah.
Wenyewe wanasema wakiweka hivyo ndo wana connect labda na ile audience yao. Wanasema vijana sana wanapenda vitu kaa hizo. So inakuwa ni kwako wewe ka DJ, unajua sasa ndo unacheza. Sijui ukipata ngoma kaa hiyo unacheza.
No, I only ndapata ngoma kaa hiyo amenitumia.
Yes.
Most of the artists huwa wananitumia track. Like thank God because of the praise each and every Sunday.
Mm.
Like unapata a lot of mail yako imejaa the track. Even watu wenye siwajui. But nikiangalia video nikaona hii video haiwezi, as in siwezi play, nikwambie tu ukweli bro, kuna ABCD. Kama utatoa hizi ABCD kwa hii video, then itakuwa poa. Na kama utafanya hivyo, then mimi sitacheza, because the end of the day I'm serving God. Niko na audience yenye nataka wenye wanani believe, wenye wanataka ni wa feed, because we are saved for other people.
Yes.
Yeah.
Mm-hmm. DJ Viano jina kubwa sana. Kuna watu wanasema mtu akipata fame hata tabia pia inabadilika, hata simu ushiki. Wewe sijui kama umeweza kubadili karakta yako kwa wale ambao umekuwa nao, labda mabeste wa kitambo, wale maartist, wale ma upcoming, unawasupport ama wewe venye jina ilipanda bana ukaamua pia umepandisha status pia?
Wow. Okay. Kushika simu, kataa kushika simu. We ni ule ule, utaibadilika, una get? Utaibadilika. Okay. Kuna vitu kwa life uta add.
Yes.
Yeah, but utaibadilika. Mi kuna mabeste wangu wa kitambo mimi humeet nao.
Mm.
Hata artist leo anipigie simu. Like the other time kuna ngoma yake pia ndai drop hapa, anaitwa Brani.
Mm. Mm.
Brani alinicall by the way. So me I'm like, Brani unanicall aje na mimi sikutambui.
Mm.
Unaona? But grace ya God inakuweka kwa hiyo situation. You are like, wacha nibonge nao msee, wacha nisikize anataka kusema nini.
Mm-hmm.
Unajua? Ni alicall akaniambia, thank you for playing my song. That's
Hivyo tu juu aliosha.
the only thing. Thank you for playing my song.
Yes.
Na tutawork pamoja. Una get? Because mtu akikucall, as in wewe ukikuwa pale hivyo na hiyo fame yako na everything, hauta grow because unahitaji each and every person in life. Ule mwenye anaanza leo, ule mwenye alianza 20 years, ule mwenye alianza 5 years, wote wana mean a lot kwa your ministry.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Asante mtazamaji, tu ndo masala haya burudani na sanaa hapa kwenye West TV. Sitafutai, shukran sana wengi sana wanaozidi kutufuatilia kwa karibu kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Twitter @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni West TV, nambari ya SMS ni 21905. Wengi sana wanatufuatilia kwa karibu. Naona pia wengi naona wameanza kutuma request zao tu hapa. Anasema waweze kumchezea Ringtone pamoja na Rose Muhando.
Inaitwaje? Walionicheka.
Wewe walilicheka. Wow, my best track, what?
Ndo track.
Yeah.
Amesema angependa uweze kumchezea track hiyo na anauliza kama anaweza kupata mentorship. Sijui wewe unafanya mentorship?
Okay, for now, now that I'm alone gospel DJ across Western, and I thank God because amenipatia that place.
Yes.
Kuna wasee nimekuwa nao, most of the guys. Kuna DJ Holy from Kakamega. Nimework na kina Oxy, nimework na Meluna, nimework na Shinprezo, nimework na kina Bamba KB. Tukimeet, we only talk about music na God na progress in life. Unapata? Wewe utatumiaje talanta yako ku make sure that you are better? Unajua? Na wewe utatumiaje talanta yako ku make sure that unasaidia ule msee mwenye ataka kwako anataka help. Unajua? So I think mentorship, I can naweza na do mentorship, but kuna vitu zinanishika kiasi, but
Ko busy, busy man.
yeah, but because I do a lot, nafanya a lot, but I think God akiniweka pale even then tunaweza fanya job poa.
Yes.
Yeah, I can do.
Ukizungumzia masuala hayo ya mentorship, pia kuna swala linajitokeza pale la kuminister. Mtu anasema sasa DJ Viano ni mdogo. Anakuona ni mdogo kwa kimo, kwa umri hapo sijui.
Ni vile ananicheki tu.
Anasema bado labda hajaona life bado. Itafika huko mbele temptation zitamchapa, labda aweze ku backslide.
Z,
Wewe una maintain aje hiyo? Sijui unasoma Bible inakuaje, unafika church?
una get Erico. Okay, me I pray each and every day.
Yes.
And I pray for my talent, I pray for my job, and I pray for kila msee mwenye ako around me. Unajua?
Yeah.
I'm not a DJ mwenye, okay, there is a difference between kwa ule DJ. DJ is art. Utaenda shule usome art ufanye chenye unafanya. But ukijiita gospel DJ is not only to kucheza the tracks zenye wasee the other people wametoa wenye ni artist wa gospel. It means a lot. You need to ask God akuguide. Unajua? Because kuna temptation kibao. Like for example, unaenda event. When gospel DJ, nakumbuka my first event, nikienda event, then kuna wale sasa wasee wanasema, "Hey, ni aje huyu DJ mpya amekuja tao. Huyu DJ mpya in town." So unapata all the people wako around you. All the ladies and everything wako around you. So you're like, ni aje? Mpaka msee anakuuliza, mpaka unamwambia ni aje bro, mimi for me I do mentorship. Na unataka nikusaidie na nini?
Yes.
Yeah, what do you want me to kusaidia? Lakini stories zingine zi. Yeah, stories zingine zi. But I can help you penye uwezo wangu inafikia. But stories zingine zi, because nilianza hii DJ nilikuwa na God peke yake, sikuwa na msee. Yeah. Nilikuwa na God.
Asante. Naomba sijui tupatie mix, set pia mix hapo kwa wale ambao pia wameweza kuitisha vibao, alafu tukirejea ndo tutakuwa tunahitimisha hitimisha tu shughuli hapo. Shukran sana mtazamaji, ndo maswala hayo tu, mix kali DJ Viano kwenye mix hapa. Vitu kali mzee. DJ Viano, wewe unajua old school ama ni new school peke yake man?
Najua old school.
Sijaona ukislide kamoja hapo.
Ina come through. Ina come through, don't worry, ina come through.
Asante sana, yani shukran sana, wengi sana wanazidi kutufuatilia kwa karibu, akiwemo Jodha Msirengo maeneo ya T Junction. Hey, anasema leo mix kali sana. Anasema shukran sana DJ Viano kwa kuweza kutupatia mix hizo. Na K-Tunes Kakamega kule anasema pia ako ndani ya show. Anasema wamefuatilia kwa karibu. DJ Viano, what's the future of gospel music na the gospel industry kwa ujumla? Ukiweza kuona
Which part?
kwa mziki, unajua ndio unacheza mziki zao na umeona hiyo venye wametoka mbali na kuna future. Ukiweza kuona ngoma ambazo zinatolewa kwa sasa, ni kama itaenda ikipoteza message kabisa.
Hapana, kuna future bro. Kuna future. Yeah, kuna future.
So
Okay, kuna wale gospel artist ambao maybe wanaweza kuwa mmoja kwa Ile congregation ya 1,000, unaget?
Yes.
So huu mmoja akifanya makosa, unajua we don't tuwezi enda tukistereotype. Unajua, because this is the time ambao tunataka, bro, ni aje, umekuwa pale hivyo, so umefanya ABCD, we pray for you that God akurudishe back to that foundation.
Yeah.
Yeah, so kuna future, bro, kuna future, bro. Each and every person kuna mahali anakosea.
Yes.
Yeah, because hakuna ule msee alilive kwa hii world, tuseme 100 years, so anakuja kulive another years a rectify.
Hakuna riaso kwa maisha.
Yeah, hakuna rehearsal kwa maisha. Yeah, ni kwenda hivyo ukimess, uko pale, kuna so many people ambao watakurekebisha wa come back, but kuna wale pia wana stereotype, wanachukua ile mistake wana amplify inakuwa kubwa, but for us kuna kukosea.
Yes. Yes.
Yeah, kuna kukosea. Yeah.
Tutarajia nini toka kwako maswala Covenant? Kuna praise pale, watu wanafuatilia kwa karibu siku zote. Wanasema ziko sawa. Utakuwa unatuletea nini pale? Kipya kipya.
Covenant iko, the setup ya Covenant iko vile iko and promising that inaenda kuwa big and better kuliko vile imekuwa huku nyuma. The praise, I thank God because of that show, because imeni connect with so many people.
Yes.
Yeah, juu kuna ule msana anasema Viano anacheza ngoma because anajua Eriko. Trust me, sichezi ngoma kwa sababu nakujua.
Yes.
Nacheza ngoma because it has a good message na inaweza encourage msee kule out. Yeah.
Wajamaa nauliza sijaiona Viano na suti bana. Yeye anakuonaga tu na t-shirt na jeans.
Okay.
Viano, mavazi inakuwaje ama mavazi haiku define vile uko?
Hapana, mavazi ni define. But kuna some of the offices, mi hudunga suti by the way.
Uko nayo?
Eh, niko na suti. Ni ile tu job, I need to sell brand out and then you need to be that person, you need to be simple, ili wase come through.
Yes. Yes.
Yeah, you don't be uko ile ule mtough. Yeah.
Kwa ule mzazi ambaye anakutizama pale nyumbani, mtoto wake amemwambia anataka kuwa DJ.
Yeah.
Utamadvise akubali mtoto wake akuwe DJ ama DJ ni kupass time?
Okay.
Haina anything.
DJ si kupass time. Kuna so many watu wengi sana wana live huku out from this job. Unajua?
Yes.
Me personally, this is what I can do. Imenileta kutoka kule ground penye sikuwa najua msee mpaka penye nimefika saizi. So mtu huyu akikuwa pale ana feel the passion kukuwa DJ ama ako na ile calling kukuwa DJ, mpatie chance, mpatie chance. Unajua ata raise kukuwa nani. Yeah.
Asante. Shukran sana mtazamaji, naona muda wetu umeweza kutupa kisogo kabisa. Labda neno lako la mwisho kwa mafans wako.
Okay, for me nasema asante sana kwa each and every person.
Yeah.
Kuna Covenant pale, kuna the praise, each and every person. Kuna wale wasee wamekuwa pale, wana ku request that request. Alafu kuna wale wasee wa Sunday kukaa tu kwa nyumba yani from 7 to 9 una show ya DJ Viano Notch the playlist mana. Yani ina mean a lot kwangu. So mimi nasema thank you so much and keep on trusting things, more things zinakuja huku mbele and God atatufikisha penye tutafika. To all gospel artists, tuko hapa kustay.
Yeah.
Hatuwezi enda down. No matter what. Ule gospel artist ako pale hivyo ana feel that nimetoa ngoma ijafika place, ijafikia Viano ama ijafikia place ama ijachezwa somewhere, and you see, unaona wale crew yako ama zile wale wasee umegrow nao ngoma zao zimepenya.
Yeah.
Kuna time yako. Life ni kama kupanga laini. Huyu atatoka, wewe utaingia. So don't give up, keep on pushing and kila kitu itakuwa poa. Yeah.
Shukran sana, salam sana kutoka upande wa pili team Amka. Wanasema wako sawa, kuna wakati ulikuwa nao.
Maze, by the way, nataka ni big up Mfalme Kabaka.
Utazidi kuwa nao.
Hey, thank you so, nashukuru sana for the platform. Hey, nashukuru sana for the platform.
Yeah.
Yani ku trust a gospel DJ ku come to us to that show, ina mean a lot.
Yeah.
Na mimi nashukuru sana.
Aha. Yeah.
Not only wase, each and every person mwenye might play a role in my life.
Yes.
Yeah, mimi nasema thank you so much. Na God akuzidishie. Kuna kitu una expect, wacha God come through the right time. Yeah.
Yeah. Shukran sana mtazamaji, tumehitimisha shughuli hapa. Najua umefahamu mengi, pia umeburudika kutokana na DJ Viano hapa, vitu zake kali sana.
Kuna The Covenant hapa huweze kucheza kwenye West TV na kuna The Praise kila siku ya Jumapili kuanzia hapo mwendo wa saa 1 asubuhi hadi saa 3. Kuna Covenant saa 6 hadi saa 7, sio?
Yeah, saa 6 to saa 7.
Vitu kali tu kuja kwa ajili yako tu. Vitu gospel strictly, watu muokoke tu. Mweze kumpenda Sir God ata come through. Sio? Asante, tumehitimisha.